Pole. Chini, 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 Hey! Sasa nataka tuwe hivi. Haleluya. Haleluya. Unapotoka kule duniani wanadhani ni kama utarudi. Haleluya. Lakini sisi tukitoka tumeshatoka. Haleluya. Wakisema unarudi kwa uganga, haturudi kule. Haleluya. Wakisema kwamba unarudi kwa magonjwa, waambie kwamba hurudi kule. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema kwamba utarudi kwa kuteseka, waambie kwamba wewe unaenda mbele. Haleluya. Sasa tuende mbele. Tuende mbele, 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 tuende mbele. Hii tunafanya kwa imani. Chini. Wewe unachezeanga wapi wewe? Chini, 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 chini. Tiki, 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 tiki. Haleluya. Sasa nataka ushike jirani yako tu. Shika mkono wa jirani yako. Haleluya. Hizi baraka za Bwana zinapokuja, tunaziendea kulia na kushoto. Haleluya. Tunaziendea kulia na kushoto. Chini, chini. Kushoto, kulia. Hey! Chini, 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 chini. Kushoto, kulia. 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 Chini, chini, chini. Tiki, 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 tiki. Tukishikana mikono, hiyo ni ishara ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhikana mikono, hiyo ni ishara kwamba sisi ni wamoja. Tunaposhikana mikono, tunasema kwamba hakuna kitu kitatutenganisha. Hey! Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Haleluya. Sasa nataka Bwana ashushe baraka. Hey, haleluya. Nataka Bwana ashushe baraka. Uko tayari? Uko tayari? Anaposhusha baraka sisi ni kupokea tu. Chini. Shusha, shusha. Shusha, shusha. Shusha, shusha. Shusha, shusha. Shusha baraka, shusha. Shusha, shusha, shusha. Shusha, shusha, shusha. Shusha baraka, shusha. Shusha, shusha, shusha. Shusha baraka, shusha. Shusha, shusha, shusha. Shusha baraka, shusha. Shusha amani, shusha. Shusha amani, shusha. Shusha amani, shusha. Shusha amani, shusha. Shusha upendo, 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 shusha. Haya, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Pokea sifa ya Mungu we sema. Pokea sifa ya Mungu we. Pokea sifa ya Mungu we sema. Pokea sifa ya Mungu we. Pokea ibada ya Mungu we. Pokea sifa ya Mungu we. Pokea ibada ya Mungu we. Pokea sifa ya Mungu we. Uinuliwe Mungu we. Pokea Pokea sifa e Mungu we. Oh, hallelujah. Ai. Hallelujah. Oh, hallelujah kwa Yesu. Hallelujah kwa Bwana. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah kwa Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Haya, tunaenda namna hii. Yeah. Oh, Yesu wa baraka. Baraka. Wa baraka. Yesu wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Anaweza. Ai. Anaweza. Anatosha. Anatosha yeye. Anatosha. Mwenye nguvu. Mwenye nguvu wewe. Mwenye nguvu. Tumuinue. Tumuinue yeye. Tumuinue. Kimbilio. Ay. Kimbilio. Kimbilio langu. Kimbilio langu. Kimbilio. Kimbilio ya familia yako. Kimbilio. Ay. Kimbilio. Kimbilio. Yelelelele. Mchezee. Tumuchezee yeye. Mchezee yeye. Mchezee. Tumuchezee. Tumuchezee. Murukie. Tumurukie yeye. Yeah. Oh, yeah. Somebody give him a Holy Ghost shout. Give him a bit of praise. Give him a Holy Ghost shout. Yeah. Let your praise bring every Jericho down. Hallelujah. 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 I want you to lift up your voice and magnify the name of the Lord this morning. That's far the Lord has been Ebenezer. He Seen his goodness. We have seen his faithfulness. Tumeona wema wake tangia Januari, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and now we are in December. It's not that we deserve it, but it has taken the mercies of the Lord. It has taken the hand of the Lord for us to come this far. We bless your name. The Bible says, blessed is the Lord Almighty, who daily loads us with benefits. We cannot forget all that the Lord has done for us. We worship you, Lord. Can I hear grateful people lift up their voices to the Lord? Father, we worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. This is for you, Lord. This is for you, Lord. This is for you for the many doors. This is for you for the many miracles. Sharana makosa. Reba ande lebo shita.
You can give him your worship. Come on. You deserve our worship, oh Lord. For your mercies, Lord. For your favor, Jesus.
We worship. Oh, Rabba.
Thank you, Lord, for your mercies, oh God. Thank you for your grace, oh God. Thank you for your goodness, oh God.
Hallelujah. We worship you, Lord.
You've been a faithful Father.
Oh, Shadabaga. Oh, Shadabaga. Oh, Shadabaga. Manda Mama Seketa Labaga. Oh, Shedeba. Oh, Shadabaya. Oh, Shedeba.
Hallelujah.
Oh, you show us.
Oh, thank you for your mercies, oh God.
Oh, Shalala. Oh, Shalala.
Oh,
We bless your name.
hallelujah. It's all because of you. It's all because of your grace that I'm still standing here right now. It's all because of you. It's all because of your grace that I'm still standing. I could have missed my way. I could have fallen on the wayside, but you're always there to help me. I could have missed my way. I could have fallen on the wayside, but you always help me. Lord, I'm amazed by how you've shown me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy.
Chineke mo. Thank you, Lord. Never fail. My heart. Chineke mo. Thank you, Lord. This is ever fail. Chineke mo. Thank you, Lord. Never fail. Chineke mo. Thank you, Lord. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante nashangazwa na rehema zako Yesu we, asante nashangazwa na rehema zako
Thank you for your faithfulness, oh God.
You've been so good to us, oh God. It is undeniable, Lord. Thank you for your mercy and your grace, oh God. We are amazed by all your goodness, oh God. By favor, preservation, all this fine has been your God. All the healings, oh God. All the favor, preservation, oh God. We thank you for your goodness, oh God. We thank you for your mercy, oh God.
Shadaba.
Ezebube,
Oh, Shadaba.
see how far you brought me. Ezebube, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing your praise. Oh, see how far I'm so glad you found me. I can see, I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing your praise. Ezebube, see how far you brought me. Ezebube, I'm so glad you found me worthy. I can see, I can tell, and I know it's your grace. All my days I will sing your praise. Oh, Father, we bless your holy name. Thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you for you're so good. You're wonderful. You are loving. We bless your name today. In Jesus' name we have worshipped him. In Jesus' name we have worshipped him. Amen. Amen.
Naomba uweze kunyanyua mikono yote miwili juu kabisa kwa ufunuo na ufahamu. Nataka tumshangilie Mwokozi wetu ambaye ametuokoa, ametulinda, ametutendea makubwa. Lift up your hands and celebrate him. Nataka kila mmoja afahamu kwamba tunawadhamini sana, tunawapenda mno. I would like us to receive this special woman of God, this special woman of God, amazing, amazing, amazing mother of nations. I want you to lift up your two hands above your head. Yani celebration ambayo si normal. Nataka uinue mikono juu kabisa tunapompokea daktari. Kutoka sasa ako na one full hour. Celebrate the Lord. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Can we celebrate the angels of the house? Our bishop. Amen. Nimekuwa nikiangalia vile mna celebrate. Bwana Yesu asifiwe. That the Lord has kept them for us. For the entire year they have been here ministering to us. Amen. Can we do it again, this time with a revelation? Amen. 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 All the servants of God, I may not mention every name. I can remember Pastor Nicodemus, Pastor David, Pastor Lynette, amen, my friend there, Robert, and every one of you. Why can't we put our hands together? Let us celebrate them. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimefurahi sana kurudi nyumbani. Amen. Ninasikia nikiwa tu home, moyo wangu uko na nguvu, ninatumaini, ninagojea, na pia nimeona, acha nisalimie huyu na mkono. Nitawaambia story siku moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na praise and worship, Mungu awabariki sana. Nina shukurani kubwa kabisa kurudi home tena, na nashukuru sana sana juu yenu. I really treasure you. And I remember mwezi wa 4 wakati Reverend Mercy walikuja kwa mkutano, I had prepared in my heart that the time is now to show the ones, kwa sababu I have many sons and daughters. Wale ambao unaona wana maono, wale wanalenga pahali. I thought I want to show you how the ministries are born. I don't know whether she still remembers. I want to show you how I didn't know how God will do it, but I just felt kuna kitu ambayo kinaenda amiss in this generation, because na sina ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Because even when God is doing something, people think that is the devil.
Amen. Even when God is doing something, but you know the ministries and the gifts of God, they are born. Amen. They are born. Amen. And some of them, they are born the way we give birth to children. Bwana Yesu asifiwe. So when I was telling her, this thing started. Mpaka tukakuwa na labor ward. Wale tulikuwa nao akina Sali wanajua vile kuliendelea. Bwana Yesu asifiwe. And I was so happy, and that's why I've said I'll continue. Kwa sababu ukiona mtu ambaye you don't give, kuna pahali unaweza kwenda, you want to speak things but you can't. The hearts of the people are not ready. Eh? God wants to speak but he can't. Kwa sababu Mungu hawezi kuachilia tu uwepo wake na baraka zake kwa mtu ambaye hataki. Amen. So when I come here, I feel I pour out my spirit. Paka ninaenda ninalala. Wacha niwaambie tu kweli. Nenda ninalala. When I stay here for 1 week, I go and sleep for 1 week. Bwana Yesu asifiwe. So open your heart. Tell God, this is not just a service. I want you to talk to me personally. Bwana Yesu asifiwe. I want you to impart before the year ends something in my spirit. Amen. I want to give birth or conceive. Bwana Yesu asifiwe. I need the seed of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And as our bishop has told us, watu wale wanakaga. You shut. You know, the Spirit of God is so gentle. Akikukuta unakaa. And hawezi ku It is too fast. Anaenda because he's so gentle. Songa karibu na unipatie. Amen. Akikuguza hivi anakuta umeresist, ana bounce back. Amen. I thank God for Pastor, you can never thank you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tuimbe kifungo moja. Sijui kama mnajua hii wimbo, lakini ninajua mnajua. Kama si wewe Baba, ningekuwa wapi leo? Kama si wewe Baba, nisingekuwa hapa leo. Naona ni wewe Baba. Ah, najua ni wewe Baba. Ah, kama si wewe Baba, ningekuwa wapi leo? Nisingekuwa hapa leo. Naona ni wewe Baba. Ah, najua ni wewe Baba. Ah, kama si wewe Baba, ningekuwa wapi leo? Kama si wewe Baba, nisingekuwa hapa leo. Naona ni wewe Baba. Ah, najua ni wewe Baba. Ah, Baba, katika jina la Yesu tumekiri na tumesema kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Tunashukuru kwa sababu ya kutubeba kwa mabawa. Umetubeba mwezi 11, hata katika mwezi huu wa kumalizia huu mwaka wa 2025 uko pamoja nasi Bwana, uko unatembea nasi hata siku ya leo Bwana. Naomba mbingu zifunguke, naomba mbingu ya kila mmoja wetu ikaweza kufunguka Bwana, katika jina la Yesu. Nena nasi Baba yetu, maana tunakusikia, na ni katika jina safi ya Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi. Na tafadhali unipe sauti mzuri. Asanteni sana praise and worship. Ninaweza kuambia sadaka, naona wamegojea tu. Come, come Bishop. Ama okay. Nilikuwa nafikiria wana. Amen. This year nimekuwa na wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea Uganda. Amen. Uko mwisho kabisa, from Kampala to where I was panaitwa Rimi. Unaenda 7 hours. Amen.
Towards the end. Na wakati ambapo nilikuwa mahali pale, kulifanyika kitu ambacho kilitufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu pale wanataka neno la Mungu. Na nilihubiri nikaanza watu kama kawaida, napenda kuombea watu. Na tafadhali tu vile Bishop amesema tukae na sura ya kanisa hata kama ufurahi. Amen. Na nikakuwa ya kwamba nikaombea wadada. Ilikuwa mkutano wa wadada. Lakini kile wanaongea unawahurumia. Tuna wamama wazee. Thank you. Tuna wamama wazee hapa, tuna vijana, lakini wanaongea tu maneno kasho ile tulikuwa tunaongeaga siku zile za zamani wakati tulikuwa tumemjua Yesu sana. Na uniongeze sauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa tunajua Yesu. Amen. So mi kuombea mama kumbe akashikwa na uchungu wa kujifungua na akaenda akajifungua saa hiyo. Akaenda hospitali akajifungua na akasema mimi niko na nguvu, msiniletee gari, ninarudi kanisani. Akarudi kanisani. I've never seen that. Akarudi kanisani na mtoto, yeye anataka kusikia neno la Bwana. Akuja kukaa chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So that one imetuma niambie Mungu, mimi sitaki kuhubiria watu wale wanakaa kila wataki kufurahia Mungu, wataki neno la Bwana. Na neno la Mungu ndio linatupeleka. Neno la Mungu ndio linatubadilisha. Neno la Mungu ndio linatuinua. Neno la Mungu ndio linatubariki. Nikasema mimi maneno sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. So nilipotoka hapo nikaenda pale panaitwa Mauritius. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwema na ameniahidi mambo makubwa. Amen. Na yale ambayo tunataka tugawane leo. Na kabla ya hapo, there's something Reverend Mercy, I brought you. Na nilisahau. Na nilisahau kukupatia jana. Tafadhali pigieni binti mikono. Jana nilibarikiwa. There is something for you here from all the way from Mauritius. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi wote nimewapenda tu na ile upendo ya Kristo. Amen. Na nawalove zaidi. Amen. So nikakuja nikaambia Mungu aki wewe si umekuwa mzuri sana. Saa hiyo nikaitwa mkutano pahali Nairobi. I went about 2 weeks ago ama 3 weeks. Nikaenda mkutano. Those people who invited me, tujakuwa na wao sana. We met in Dubai. So they invited me. I went to their church. Sijui huko. Na that night as I was praying, kulikuwa na mama alikuwa kwa wheelchair. So I prayed for that mama. Nikamwambia mama, unaweza kusimama? Alikuwa anatetemeka, miguu haikuwa na nguvu hata mikono. But she stood and she walked. Amen. And I've been praying here that people will walk, people will stand in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. There's something great has to happen. Bwana Yesu asifiwe. This has been my prayer for this church. Amen. Ya kwamba wale wameinamisha shingo lazima kichwa kisimame. Those who are discouraged, you must be encouraged in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. So in the morning, hapo ndio palikuwa na maneno. Kumbe huyu mama alikuwa anabebwa na watoto wake anapelekwa upstairs. Ndio bedroom yake iko huko. Sasa watu walitoka wakaenda. Somebody came to knock. Huyo mama mwenyewe aliteremka kutoka kwa ngazi. I was ati aliteremka, because even when she walked, alikuwa anatetemeka sana. She had no strength. But she came down and she opened. Bwana Yesu asifiwe. What can our God do? What can our God do? Bwana Yesu asifiwe. What can our God do? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So I promised God that I will encourage his church. Amen. I will speak life to the church. Bwana Yesu asifiwe. And because we are here, hallelujah, don't allow me to go with this word. Amen. You just receive it as it comes to you. Bwana Yesu asifiwe. I have been fed, I have been kept good. Si unaona niko masaa? Nimeangaliwa hapa tangu Pastor Nicodemus tangu Friday. Si unaniona niko mzuri? Niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuwa mwema. Amen. When I came here, I am encouraged. I want to speak about Pastor Ken. Haya. Si mimi nimesema, wacha kuinama. Just stand. This young man, nimekuwa nikiwaambia my journey from the kanyumba kengine nilikuwa nakaita ka plastic. This one has come to that house. When he used to be a young boy, mimi sikuwa namkumbuka, ni amenikumbusha. And he used to cry. Oh, alikuwa analia mpaka ninasema ninaenda na huyu mtoto. Tunaenda na yeye. I remember my first mission tulienda na yeye. Isipokuwa nilikumbusha singekumbuka. Pahali panaitwa Kangaita upande wa Nyeri. We were with him. Where with those intercessors nikachukua wawili waongoze praise and worship. Waliomba maombi ya kushindana na they prayed, watu walitoka ng'ambo ile ati tumekuja kwa sababu ya maombi. We were with him. From that time tujaonana tena. I'll prophesy over your life today. Amen. You just sit down. Ni vizuri kuongeaga vile ulivyo because watu wanakujua tu. Maybe ningekuwa ninawadanganyaga hapa, angesimama aniambie, mama unakumbuka Kangaita? Ningesema, guy, wewe umetoka wapi? But I thank God, God has taught me to speak the truth. Amen. Hata kama ni ushuhuda ninapeana, I speak the truth. Bwana asifiwe. Na hiyo imenifurahisha sana. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Tutanena neno la Bwana, but next year kwa sababu tutakuwa hapa, tunaanza maombi hapa. Amen. Whether you come with people from Nakuru, sisi hatuulizagi pale tutalala, bora tu tutapata mkeka kama hiyo, tutakaa hapo tugoje Bwana for that one week. Amen. We want to see God. Tujue ni kitu gani Mungu ametuwekea for the year. Amen. Kwa hivyo leo tuna prepare ourselves. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka twende katika neno la Bwana katika kitabu cha Hagai. Prophet Haggai chapter 2. This word God gave me. I just want to speak to you. Chapter 2. Yes. Si tunaweza kusoma, lakini nikiwa narukaruka, lakini wacheni tusome. One to go in the seventh.
Speak now to Zerubbabel, son of Shealtiel, governor of Judah, and to Joshua the son of Jehozadak, the high priest, and to the remnant of the people, saying, Who is left among you who saw this temple in its former glory?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And how do you see it now?
Mm-hmm.
And in comparison with it, is this not in your eyes as nothing? Yet now be strong, Zerubbabel, says the Lord, and be strong, Joshua, son of Jehozadak, the high priest, and be strong, all you people of the land, says the Lord, and work, for I am with you, says the Lord of hosts.
Mm-hmm. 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 5.
According to the word that I covenanted with you.
Mm-hmm. Vizuri. Na lile neno ambalo nilikupea la unabii. Amen. Pigana vita vizuri. Fight a good fight by that word of prophecy.
Come on.
Praise the name of the Lord.
And the Bible, Biblia inaongea. Unajua sasa nimeenda mbali mbali sana. Sasa I must speak in English. I'm just making fun. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sitaki kuwaona mkiwa. Amen. Nataka kuwaona mkiwa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimechukua neno la Mungu, yeye ni baba yetu. Kwa hivyo anafurahi wakati umefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema hivi, wakati ambapo Paulo alimwambia pigana vita vizuri na hilo neno ambalo Bwana limetolewa kwako la unabii. Amen. Ndiposa kila kitu ambacho kimenenwa kiweze kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana inasema mtumishi wa Mungu Hagai the prophet akaprofesai kwa sababu ya Zerubbabel. Zerubbabel alikuwa ni governor wa Juda. Neno la Bwana inasema akaambiwa, speak to Zerubbabel son of Shealtiel, governor of Judah, and also to Joshua the high priest. Bwana Yesu asifiwe. And all the remnants. Amen. And all the remnants. We are remnants. Bwana Yesu asifiwe. We have our Joshua here, the high priest. Amen. We have governors hapa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. And we also have the remnants. The people who are hata hiyo mwaka ikiwa kali namna gani, wamesimama kidete, wamesema hakuna pahali naenda. I've come to realize hata watu wale wanaendaga ni kusema wanasema nimechoka. Hatujachoka. Niambie huyo mwingine hatujachoka, tunaendelea. Amen. Kile Bwana alituambilia lazima tupokee. Amen. Na ndiposa Joshua akaambiwa, ambia Joshua na all the remnants ya kwamba yet be strong. Sitaki kusoma hapo 3. Nataka kusoma 4. Yet be strong, Zerubbabel, says the Lord, and be strong, Joshua, son of Zadok, the high priest. And be strong, all the people of the land, and work. Hapo sana. And work, says the God of hosts. Be strong. Si ukae tu hapo. Be strong and work. What are you doing? Are you in the ministry? Be strong and work. Are you in business? Be strong and work. Are you in the office somewhere? Be strong and work. In your salvation, be strong and work it out. Amen. Work it out with fear and trembling, says the Lord of hosts. Amen. According to the word I covenanted with you. Ya kwamba tuko katika covenant na Mungu. Hallelujah. We are in a covenant. According to the word that I covenanted with you when you came out of Egypt. Bishop ametuambia yeye anajua pale Mungu alimtoa. Anajua zile vitu ambazo Bwana ameenda akiziwachilia kwa maisha yake to be how he is today. Hata mimi najua na wewe pia unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ukweli huwezi kufichika. Haleluya. Akasema na ile neno ambalo niingia kwa ahadi na nyinyi wakati mlitoka Egypt, ya kwamba my spirit remains among you, do not fear. The spirit of recreation, the spirit that departs the Red Sea. Nitaenda upande ule na kuwa celebrated. Nimekataa kuugua tu endured. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now is the spirit that creates, the spirit that divided the Red Sea, the spirit that brought the cloud over your life when you are walking through the wilderness. The spirit is among you today. The spirit that removed water from the rock. The spirit that removes water from the rock. The spirit that poured manna early in the morning. The spirit, Rabashaka, Rabasanda, Rabashakalela. The spirit is among you. The spirit is among you. The spirit is among us. In the name of Jesus. Amen. Because it is the spirit that empowers us.
It is the spirit that makes things happen. And the Lord made the servant of God Haggai to prophesy and to remind Zerubbabel pamoja na high priest, the spirit that works miracle, signs and wonders, it is still among you. Amen. The spirit that compress mambo yote yale Mungu amenena this year from January to December, he ana compress, anaileta pamoja na inafanyika saa hii. Hallelujah. The spirit that does not know time, amen, is among you. Bwana Yesu asifiwe. Twende hapo 8. Twende hapo 8. Verse 8. Shakarabarabashanda. Najisikia nikijihubiria. I want us to read the silver. Bwana Yesu asifiwe. He anagojea makubwa kutupitia. Neno la Bwana inasema ya kwamba and in this place I will give you peace, says it. That is the greatest peace. Amen. Peace. Na sijui kama ukiingia kwa nyumba unaongeaga amani. I've taught myself in every room in my house. Naenda nikisema peace be still. Peace be still. I enter my house, I speak peace. Amen. Kwa sababu kuna mara zingine zinafuataga watu za kikwenu na za kikwetu hivi. Unafanyaga unakuwa na wasiwasi, and especially at the month of December. Ni kama hujafanya kazi mwaka mzima, ni kama Mungu hajakulinda mwaka mzima. December inafanya watu wanastuka stuka bure bure. The devil is a liar. Wanafanya watu wanaona ni kama sikukuu sijui na birthday ni yako ama ni ya Yesu. Na inatuma tukose amani. Na hata si yako, si yako ulikula keki. Na wala tulikuwa hapa jana tulikula wala. Bwana Yesu asifiwe. So wanasema na kuwe na amani. Amen. Can we go to Zechariah? Zechariah chapter 6 from verse 14, I think so. Silver and gold belongs to our God. Amen. Zechariah chapter 4, sorry. Zechariah chapter 4 from verse 6. Lakini nataka tusome from verse 5. Amen. From verse 5. Want to go, then the angel who talked. Amen. This is the word of the Lord to, usiweke maneno ya Zerubbabel, weka jina yako hapo. Amen. This is the word of the Lord. To Zerubbabel, to Emily, from the Lord. It is not by might, it is not by power, but by the Spirit of God. The Spirit that he said, it is among us. Amen. Sio kwa nguvu ya kumalizia huu mwaka vizuri, sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana aliye katikati yetu. Wale wanasema nilianza kujenga na nyumba haijamalizika. It is not by power, it is not by might, it is by the Spirit of God. Namalizia. Na sio tu kumaliza, hata nitakaa kwa hiyo nyumba kulingana na neno la Bwana katika kitabu cha Isaiah 65 verse 20. Tutajenga na tuishi ndani ya hizo nyumba. Hatutajenga wengine wakae, ni sisi wenyewe tutajenga na tuishi. Hallelujah, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba sio kwa nguvu wala kwa uweza, sio kwa akaunti yako, hapana, sio kwa vile umefanya kazi zaidi, hapana, ni kwa Roho wa Bwana aliye katikati yetu. That is by the Spirit of God who is among us. Hallelujah. What we need, we need to activate. We We need to activate the Spirit of God in us. Wacha tuongee. Unajua wengine wanakaa sana, hawataki kufanya kitu. Wanakaaga tu pastor, hata kukitano maombi anakuja anaomba ili ya kuangalia. Sisemi watu hapa wa Morocco. Anaomba akiangaliaga wengine, are they praying? Nataka kuona kama huyu ataomba hata mimi sitaomba. Kama pastor ataomba, Pastor David, kama utaomba hata mimi sitaomba. Vile unaomba na bidii hivyo ndio nitaomba. Wacha nikwambie, kila mtu yuko na zake. Kila mtu amejileta. Hakuna mtu amebeba mwingine. Kila mtu amejibeba. Unakuja hapa unaribashaka, rabasanda, rabashakela, kwa sababu ni wewe umejileta. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua pali mwiba unakuchoma. Wewe ndio unajua kile ambacho umekuwa ukiambia Bwana, maisha yangu yataenda kama ya wazazi wangu, maisha yangu yataenda kama ya mababu zangu. Mimi ni mwana, nimezaliwa tena. Ni kweli nilizaliwa nikiitwa Kiptoo, lakini sasa naitwa mtoto wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna nilitoka, haijalishi my background, bora nimezaliwa tena na maji na damu. Kwa hivyo mimi sio ule ulikuwa unajua ati naitwa Wangui. Hapana, naitwa Wangui wa Yesu. Mimi sio ukoo ya Ukikuyu, mimi ni ukoo wa kabila ya Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni ukoo wa kabila ya Yuda, hiyo ingine mimi sijui. Amen. Bwana, nimerudi tena, Yesu
Nakushukuru.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Amen. Ya kwamba najua ya kwamba ni kwa Roho wa Bwana haya mambo yote nitayafanya na sitaogopa, because I'm not alone. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaniona nikitembea peke yangu. I am not alone. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia bishop wetu jana, ndio aliona gari langu. Nikamwambia baya bishop, hujaona gari langu. Nikamwambia mimi nilijiongelesha kwa sababu ya hii gari. Na nikajiuliza aje, Wangui, ni ukoragwo na mutwe mwega, unakuaga na akili mzuri, hii ni nini unafanya? But nikakumbuka iko mwingine iko ndani yangu, akitoka anafanya makubwa. Unawachilia huyo iko ndani. Wacha kila siku ati Yesu ati aliye ndani yangu ni mkuu. Wacha huyo iko ndani atokelezee. Wacha atokelezee, na akitokelezea mambo makubwa yanatendeka. Haleluya. Ndio anasema my friend Robert, it is not by might, not by power, but by his spirit that you do things. Watu wanaangalia sasa, Ngai, ule ni ule we. Kwa sababu aliye ndani ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Na nakuonesha hujatoka kwa Ukikuyu, hujatoka kwa Ukale, haujatoka kwa Ukamba wewe, haujatoka kwa Ujaze. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. You can do extraordinary. Your presence peke yake inabeba mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Presence yako tu kwa sababu umebeba Kristo iko na mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. I refuse to be intimidated na ile mambo ninapitia, nitaikanyaga na niende juu. Hallelujah. Nimekataa ati kwa sababu sina pesa. Pesa sio moyo, sio roho, hiyo sio roho. Niko na roho wa Bwana, yule anaweza kuleta hiyo pesa. Amen. Nitoe ushuhuda. Sasa nikaenda kwa mwingine, tukatafuta gari. Niliambiwa na dada mwingine haiko na anko yake. I didn't have money. Na gari yangu ninaona ina devalue kwa sababu imekaa miaka mingi. Na nikasema na sina pesa ingine. And that's why I love this God. Mimi siwahubiri hiyo tu imeandikwa kwa Biblia. I preach practically. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikaenda hapo kwa. Sasa tumetembea tembea kwa nini kwa Mombasa, tumetembea tembea. Mimi nimechoka. Na tulikuwa hata na ujue imani yangu yote imebeba msichana mwingine anakaa kwangu. Nikamwambia alianza kazi, alikuwa amefukuzwa na wazazi wake. So tumekaa kaa kidogo. Ameanza kazi.
Naona kila siku ananiletea katai. Nikamwambia wewe utanunua gari. Anaangalia anakodesha gari ama anachukua gari hiyo nyingine yetu ya nyumbani apeleka vitu zake. Namwangalia hivi namwambia Joy, utanunua gari. Aniambia gari, ati mama ninunue gari. Wewe, niambia ndio. Wacha nikwambie mimi ninaweza kukusukuma mpaka ufanye vitu. Wacha nikwambie, mimi hakuna kitu huwezi kufanya tukiwa na wewe. Takusukuma utafanya hizo vitu nafikiria hutowezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia unaweza. Unaweza. Alikuwa na kwa kanisa nikamleta nyumbani. Unaweza, tunaenda utunua gari. Tunakuja na gari mbili. Sasa Disemba nikamwambia tutaenda Disemba. Sasa watu ndio wananunuaga vitu. Tutaenda Januari zaidi watu wamewachana maneno ya kununua gari wanalipa school fees. Tukaenda Januari. Sikuwa nakumbuka, wakanikumbusha. So I went to January. Tukaenda Januari. Tukazunguka town hiyo, mimi ninataka TX. Na kwa sababu ninataka TX, I don't have money. But I want TX. Tukazunguka tuzunguka tukakosa. Wale vile walikuwa wanatuambia mega. Lakini tukaenda kwa duka moja ya muhindi mmoja. Nikakaa chini. Akaniambia, mama, can I give you water? Akasema yes, akanipea. Akasema, mama, do you take tea? Yes. Will you eat samosas? Yes. Nikakula. Wengine wameenda kuzurura huko kuangalia kama watapata ile gari wanataka. Tuko hata Probox. Waenda, wameniacha hapo, mimi nimechoka. Huyo muhindi akaniambia, niko na gari kwa port. Thank you Bishop. Kwa port. Twende uone. Nikasema twende. Akanibeba gari yake tukaenda kwa port. Tukaona gari nikasema ni mzuri. Kurudi hapa muhindi hata hajaniambia kitu. Anavuta tu sigara. Amejaza agreement. Amejaza agreement. Sasa amefurahi amepata customer. Nikasema guy. Amefurahi sasa iko na customer. Sasa mimi nimekaa hapa. Akaniuliza, apart from hii pesa ya gari uko na gari nyingine? Nikamwambia niko na 500. Haya, nikakaa. Saa hiyo ninajiuliza ni gari ya milioni 8.8, 0.5. Nikajiuliza aje? Emily, ni uthukaga mutwe. Niko peke yangu. Ninajiuliza ati Emily, unajua ni vizuri kujiongelesha. Unajua nyinyi ni watu wazuri mjiongeleshagi. Mimi ninajiongelesha kwa sababu utaongea na nani? Nani anajua vile uko isipokuwa wewe? Nikajishika hapa. Emily, ni uthukaga mutwe. Unakuaga na kichwa mzuri. Nikajiambia hivyo. Sasa hiyo nimekaa hapo na karibu nishikwe na depression. Ninajiuliza kwani uko na kichwa mzuri? Nikaona rafiki mwingine wangu amenipigia simu, ameniandikia message ati hebu angalia kwa WhatsApp. Nikaangalia kwa WhatsApp hakuna kitu. Kawachana na hiyo. Kidogo ninaona ananipigia simu. Ninachukua simu, natoa ushuhuda mbele mbele. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Aniambia hata mimi nimeokoka. Hebu ongea na bishop. Kachukua, hello. Uko salama? Niko salama. Niko Mungu ametuambia tukutumia 700,000. Hata kama upigi makofi, nilitumiwa. Nilianguka chini ya hiyo meza ya Muislamu. Nikasahau niko kwa Muislamu. Nikariba shaka, rabasanda, rabashekelela. Nauliza Mungu, hata mimi unanikumbukaga? Kerabasaya, hata jina langu Bwana bado unakumbuka. Rabashende ribasaya. Nikalia bishop. Saa ile ninatoka huko na machozi na makamazi, kwa sababu sasa watu wao wengine wajui nimeanguka kwa nini. Wameingia wakakuta niko chini, nina kwanza chini ya nini ya desk ya huyo Muislamu, napo ndio naviomera rabashaka, sitaki kujua. Saa ile niliamka, huyo bishop ameshika nini yake hivi, logo ya hiyo kazi yake, ananipatia logo, ananishikisha hivi, ananiambia mama, cry again.
Muhindi amejua kuliko watu wa wale hawa ndugu zangu waniambia pole kwa sababu hajui nini, lakini muhindi hataki kujua. Ananishikisha niombee na ni mama, logo yake ya kazi, mama cry again, cry again. So I cried again, ribashaka rabasanda rabashekelela rabasanda, hallelujah. Nikamwambia it is good news. Somebody had sent me 700,000. Wakaniambia, are you going to give it to me, mama? I said yes. Tomorrow everything I'll give it to you. Hey, kuanzia hapo wageni watu watano tukakuwa wageni wake. Tukukula asubuhi, jioni. Na saa ile unataka samosa mama, ziko hapo. We stayed there for 3 days. Kama wana process vile gari itatoka. Let me tell you, hiyo gari ya 8 million nilikuja naye nyumbani. Nilikuja na, let me tell you, aliye ndani akitoka, wacha kumficha, wacha kufichiria ati hata sitaki watu wajuage mimi nimeokoka, hata pale inafanyaga kazi, sitaki maneno mengi. Wacha wajue, wacha wajue mimi ni mtu wa kuramashanda. Wacha wajue ninakuaga na lugha nyingine ndani yangu, sio lugha ile tu, niko na lugha nyingine ndani yangu ninaongeaga. Nilienda nyumbani na gari. Sasa kila mtu anaangalia, yaani huyu mama anakuwa na pesa, ni kuficha na ficha, ninakuwa na. Si tumeambiwa ndiye anainua kichwa yetu. Na wewe sasa hiyo unatembea, akiota sikuwagi nazo ni una, hapana, niko. Maana ukiwa na Yesu uko na yote. Niko nazo. Bwana Yesu asifiwe. Vile watu wanataka kusema hiyo ni yao. Bwana Yesu asifiwe. It is between you and God. Another man also gave me 7,100. Mwingine tena, I have never seen that. Mimi ninajinunulia gari zangu pole pole. Yes. But that one, Bishop, 2 months, I had no, sikukuwa na nini ya wenyewe. 8.5. Amen. 2 months sikukuwa nayo. Sasa naenda. Juzi wakati ninaenda Nairobi, ndio ilikuwa inaenda kubeba Juanita. Ni kitu mzuri namna gani? Hiyo pepo ya umaskini tunaifinya, tunaikanyaga, tunaisiaga siaga leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inakupea mileage. Ndio, inakupea mileage. Kwa hivyo ukienda pahali huwezi mamaga, wewe ni mtoto wa mfalme. Wacha kukata. Mimi ninakuaga hakuna. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa hapa jana ushuhuda. Mimi nimekuwa chini ya jukwaa ya Mama Uhuru Park for 8 years. Nafanya intercession. This time anaenda kufanya pastor, ninaenda kufanya maombezi kwa mkutano mwingine ilikuwa ina Agenda Africa. Na unajua mimi sikuwagi na maneno. Uniita bishop, uniita wango, hiyo hata sawa. Amen. So mimi ninaenda kufanya maombezi. Nafanya maombezi. Stima zikakatwa, sijui ni nini ilikuwa mbaya. Kidogo kila mtu ameenda. Unajua watu wa Nairobi wajui kukaa hapo. Si tumekaa huku kwa jua. Ken, tumekaa huku kwa jua kali, tunajua kugojea. Watu wakaenda, wakubwa wakubwa, tukabaki. Nikaenda kuamsha watu, amkeni tuombe, amkeni tuombe. Kwa hiyo jua tukaomba. Saa hiyo kukakua, nikakuwa naangalia huko chini, kasema nilikuwa nalalia hizi mawe nikiwa na chiffon, hata sina nguo, hata sina kitu, nalia huku nikiomba, wewe Mungu ni mwaminifu. Mwingine akaongea hapo, unabii ati Mungu anasema ile miaka yote ulifanya kazi hapa ya kufanya maombezi na hukulipa, Mungu anasema anakulipa. Saa hiyo ukiniona hivi niko under payroll ya Mungu, kuna kitu kitatendeka. Hallelujah. Mimi nimeshtuka kabisa. What you do, do it with all your might, do it from your heart. Wacha kufanya tu na mikono, do it to God, do it from your heart. Amen. Si wale watawalipa, kuna Mungu analipa. Bwana Yesu asifiwe. So watu wakakaa, kumbe ni Mungu ananiandalia platform. So sasa ile nikaambiwa
Kesho unaongoza mkutano. Sasa hiyo kesho nikakuja, nilikuwa nataka kusema hapana. Niliambia watu hapa, kuna mama mmoja aliomba kwa kesha, mzee. Akaomba tukacheka tukakaa chini. Na yeye anaendelea kuomba tu. Anasema hatutasikia uoga. Hata wao walikuwa kama sisi. Sasa sijui ni wagani, sijui ni wale wanaoga. Anasema hatutaogopa. Hata sisi tuko wazuri kuwaliko. Walikuwa kama sisi. Akaomba, akaomba, tukacheka, tukaacha. Sasa huyo mama hakuja hiyo mkutano. But nikaambiwa naongoza mkutano Uhuru Park. I just want to tell you the goodness of God. Amen. Sasa nikasimama kuongoza mkutano. Wale wenye mkutano hakuna yule ameingia. Hasa ninaulizwa tutafanya nini? Mama anajua vile tutafanya. Nikajua niko na kirikaniro. Niko na Bible yangu hapa. Nikafungua Bible yangu. I preached. Nikasema Mungu yule amenitoa huku juu chini, amenisimamisha hapa juu ya Uhuru Park, na nikawaambia for 8 years I've been under the, now I am above. I am here preaching the word of God. Nikahubiri nikamwambia the storm is over. Amen. Kwa sababu Mungu akianza kufanya anakujua na address yako. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo. Neno la Bwana inasema it is not by might, not by power, but by his spirit. The spirit which is among us. Bwana Yesu asifiwe. Now I want us to go, tuliwachia wapi? Nione kama mnanifuata. Asante. Tumeachia Zakaria. Amen. Tumeachia Zakaria, twende hapo 7. 7. 7 inasema aje? 1 to go. Who are you? Amen. Who are you, O great mountain? Before your name, put your name there. Who are you, you great mountain? Before Emily, you shall become a plain, and you shall bring forth a capstone with shout of grace, grace to it. Amen. Kutakuwa tu na neema kupitia hizo vitu unapitia. Huo mlima mkubwa umesimama mbele yako mwaka wa 2025. Bwana anasema atafanya uwe tembarare. Bwana anasema atafanya uwe tembarare. Hiyo madeni uko naye atafanya iwe tembarare. Hiyo mambo ambayo iko ataifanya iwe tembarare. It doesn't matter where I am now. Bwana mwenyewe anafanya iwe tembarare. Bwana Yesu asifiwe. Yule anaelewa ni mlima gani huu mkuu umesimama mbele ya Emily. Weka jina yako hapo, waambie ni mlima gani huu umesimama mbele ya nani? Umesimama mbele ya Alice. Ni mlima gani huu umesimama mbele ya Alice? Utakuwa temporary. It doesn't matter what I've been going through. I have a God who I carry his spirit. Amen. Niko na Mungu ambaye the spirit of creation iko ndani yangu. I have a God who the spirit of creation is upon me. Who is this great mountain? Ni kitu gani imekuwa mlima kwa maisha yako wakati kama huu? Napenda nikiona watu wanaomba, naona watu wanarabarabara. Hiyo nasikia raha. Najua ya kwamba hiyo mlima inakuwa temporary. It doesn't matter. Hata kama hatujakuona na pesa, it is now that God is going to raise you. Hapa ndio Bwana anakuja kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Thank you, God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni mlima gani ambao umesimama mbele ya Zerubbabel? Amen. Nitafanya uwe nini tembarare kupitia nini? Neema. Amen. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema ya kumaliza, neema imefunuliwa. Neema, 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 oh, neema imefunuliwa.
Haki hao wapendwa wanajua kupiga keyboard. Siku hiyo nitakuja kudance hapa. Mtakuwa tu hivi mnipigie. Na huyu mwingine nataka kusikia sauti zenu. Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema ya kumaliza, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema yake Yesu, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema, neema, oh, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Haya, twende 9. Twende 9. Hallelujah. Rabashaka. Rabasanda. Hallelujah. Haya, twende 9. Want to go? The hands. Yes. Tutaweza kusoma tena na upako. Tusome na upako. The hands. Aya, tusome tena lakini weke hapo kwa Zerubbabel jina yako. Na unasikiliaga aibu jina yako? Bwana Yesu asifiwe. Want to go the hands, the hands, the foundation of my house. And the hands. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That the hands of Zerubbabel, the hands of Emily have laid the foundation of this house. Amen. Foundation of this business. Amen. Foundation of this work. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua ni foundation ya nini? Kama umemaliza shule unataka kazi, unaambia the foundation of my degree. Muta nikatia umeme. Bwana Yesu asifiwe. And of this temple, his hands, my hands will finish it up. Then you shall know that the Lord of hosts has sent me. I am sent of God. Niambie huyo mwingine, I am sent of God. Mwambie ukimwangalia, wacha kumuogopa. Mwambie I am sent of God. I am sent of God. I am sent of God. You know, this is the word of prophecy. I am sent of God. I am not fearful. Siogopi, kwani aibu ya Mungu ninaibeba. Akikataa kufanya zini yeye, kwani ninabeba aibu ya Mungu? Mimi thank you my brother. Sibebi aibu ya Mungu. Kwa hivyo, you shall know that the Lord of hosts has sent me. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba yale mikono yalianzisha foundation ya hiyo nyumba, yale mikono yalianzisha hiyo biashara, hata kama unaona inakaa hivi, inakaa kukusha, unaenda hapo iambia kesho nimefungua hapa na ufunuo mpya. Wewe biashara na kuongelesha, ile mikono iliyokuanzisha, ile mikono ndio inakamilisha. It is not by might, it is not by power, but by the Spirit of the living God. Hallelujah. Hii mikono yangu ndio imeanzisha na inakuja kukamilisha. Kwa hivyo hata nikiona unakaa hivi, sisikii uoga. Whatever I've started. Nimesema Mungu atacompress. Mungu atacompress all the months. Aifanye sahi, atende kitu sahi, kwa sababu ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie ni hapa naongeaga na nguvu. Hata mimi mwenyewe ukinikuta nikiomba utaanza kufikiria ninapigana na nani? Napigana na ibilisi wa kulete tashwishi kwa maisha yangu. Anasema don't despise the humble beginning. Don't despise the days of a small beginning.
Hallelujah.
Amen. Because these hands,
Niambia kila kitu, hata kwa nyumba ninapoingia, hata kwa hiyo biashara. Niambia wewe, acha nikwambie, hii mikono ndio ilikuanzisha. Hata kwa hiyo nyumba unaenda, unaona imebakia labda kuwekwa rangi, inabakia ndani, inabakia sijui wapi. Wengine wajaanza kujenga, wanaenda kwa kiwanja hiyo, wanaambia ya kwamba wewe foundation, hii mikono ndio inakuanza na hii mikono ndio itakamilisha. It doesn't matter namna gani watu wananiona namna gani. Hapana, siko watu, ni Mungu yule anayeniona. Ni Mungu anayeniona. Haleluya. Haga akasema, nimekutana na Mungu anayeona. Nimekutana na Mungu anayeona. Ni Mungu anayeniona. Haya ingine sitaki kujua. Haleluya. Ni Mungu anayeniona. Ni Mungu ambaye nakuwaga naye usiku wakati watu wamelala. Nikiribashaka, yeye ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayeniona. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Mungu ikikuona, mambo yanabadilika. Tamani macho ya Bwana ya kuone hao wengine hata tukiona hakuna kitu tunaweza fanya. But when God sees you, amen. Wa Mungu akikulenga tu hivi, mambo yanabadilika. Testimony inabadilika, maisha yanabadilika, anakuinua kiwango kipya. Kama kuna maombi, Mungu nione, Mungu unione. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anione. Amen. Ya kwamba watajua ni Mungu alinituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitadharau the small beginning. Leo mimi ndio Bishop Paul Ruto. Bishop Paul Ruto is the one who teaches. Today I'm trying. Nataka tuende Ezra. Unajua upako wa nyumba unakushika tu. When you show respect, things are imparted. Si ati wakati tunawekea mikono hapa. When you give respect. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ezra chapter 6 verse 14. Warabashaka. Rabashanda. Hebu fungua kinywa yako kidogo, uthiome kidogo, thioma, thioma, ongea na ndimi, ambia Bwana rabashaka, rabasanda rabazaya, rabashekelezianta, rabashanda ribazekelela, razente ribadanda. I am not leaving this place empty-handed. In the name of Jesus. Rabashaka, rabasando, rabashekelela, rabasanda rabazaya. I pray for the revival that you may revive me, O God. I pray for the wind of the Spirit of God one more time. In the name of Jesus, blow your wind to my nostrils, O God, in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tunasoma mstari wa 14. 14. Want to go. So the elders. Turudiani tena na tuweke upako. Weka upako. Wewe don't give God ati kusoma pole pole. Pale unashindwa unaruka ama unawachana naye. Sio majina ya kikwenu. Wewe unawachana naye unaendeleza. Ufunuo utakwenda. Amen. Want to go. So the elders. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So the elders build. We are the elders. We are the children of God. We are building. We are building our salvation. We are building our lives. Hallelujah. I'll never be the same again. I'll never return. I've closed the door.
I walk the path, I ran the race, and I will never be the same again. They are higher heights, they are higher heights, they are deeper seas. Wherever you need to do, Lord, do with me. The glory of God fills my life, and I will never be the same again. The elders builded. The elder built, and they prospered through the prophesying of Haggai the prophet and Zechariah son of Iddo. Amen. Why do they prosper? Because of the word that they were being prophesied for. Amen. Si pesa walipewa. Wow. Sio pesa. Ni unabii tu ile bishop anasimama hapa anaambia tunamalizia vyema. Mambo yanakuwa sawa. Ambia mwingine it is well with you. Hallelujah. It is by the word of prophecy. So that's why you need to be so sensitive whatever comes out of the mouth of the prophet. Amen. Bwana Yesu asifiwe. It carries you, it carries your family, it carries your life, it carries everything that pertains you. Bwana Yesu asifiwe. Everyone that comes out of the mouth of the prophet of God. Bwana Yesu asifiwe. They prospered. Waliweza kuendelea, hawakupewa pesa. Ama unajua saa ingine nasema yawa. Hii pesa mama atuambia alipewa, kwani hatupatii? Watu wengi wamekuwa hivyo. Let me tell you, I've seen people wale wananigojea niwapee pesa na ni vizuri ninakuwa nazo. So what will I say? Bwana Yesu asifiwe. God has given us words ambayo hiyo neno likikuja ukilishika linakupeleka. Amen. Hiyo watu hawa Zerubbabel pamoja na the high priest Joshua hawakuendelea kwa sababu ya pesa zile walipewa. Waliendelea kwa sababu ya matamshi yaliyotamkwa na nabii Hagai na yaliyotamkwa na nabii Zakaria. Hagai akasema, silver and gold they are God's, ama it's mine, says the Lord. Amen. Akasema ya kwamba do not fear that the spirit that was among you when you are coming from Egypt is also in you now. Amen. Naye Zakaria akasema, it is not by might, it is not by power, but by the Spirit of God you are going to accomplish what you have started. Bwana Yesu asifiwe. Naye prophet nani anaitwa nani? Anaitwa Ezra. Anasema the elders, they started building. Because wakati unaweka mikono yako kwa ile kitu inaanza kuendelea, unashangaa inaendelea, unafanikiwa. Asante Bishop, unafanikiwa, unashangaa inaendeleaje? Si kukuwa na pesa, ni kwa sababu neno limetoka kwa Mungu. Watu wengi wanasikiaga neno la Mungu anaenda kukopa, utalipa peke yako. Mungu asema nakutembelea. Ufanyi kitu, unaenda kufanya hiyo kitu. Kama ni pahali hata ulikuwa unataka kujenga, unaenda kuchimba mitaro. Hiyo ingine atajua atafanya nini. Hata kama ulikuwa unagojea mafundi wakuje, hata wewe unaweza kuwa fundi. Angalia mikono yako, ikishika jembe itafanya nini? Najua naambia watu angalia mikono, wengine wanaangalia saa, wengine wanaangalia simu. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika mikono itafanya kitu. The problem that the church is going through ni kwa sababu wanatumaga Mungu, si wa hapa, ni wa huko Morocco. Mungu ukifanya hivi nitafanya. Naye Mungu anasema kama vile hao walitoka wakamalizia, they started building. They started. Na wacha nikwambie kitu moja, walikuwa ni mateka. Walikuwa bado wako Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni mabaki wale walikuwa wamebakia. Na unajua mateka wanachukuliwa kwa watu wale wanaonekanaga smart hapa.
Wale wanaonekana sio ati nimechukua mateka, wewe unalalaga tu kutoka asubuhi mpaka jioni. You don't care. Hakuna, huwezi kuchukuliwa, wewe una faida. Amen. Watu wale wako sharp hapa wanafanya vitu na kufikiria upesi upesi. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu wakati alikuwa hai alituambia siku ya Mau Mau ati sasa watu wa Kikuyu wote walikuwa wamefungiwa huko kunaitwa Limuru kwa kampu moja, na wakafungiwa, hakuna kwenda shamba, hakuna kufanya nini, mnakaa huko na maji. Sijui ulishaona tu stream tu tunatoaga maji, tunawekewa kitu hapa, ndio ile ina drip, ina drip kwa kitu. Nyinyi wa town, Mungu awabariki sana, nyinyi mjui hiyo. Huku kwetu kuna tu drip twingine tu maji tunatoka tudogo. Sasa ile watafunguliwa saa 10 kwenda wachote maji, na wanachota maji watu wote kwa hiyo kampu kwa hako. Dakika hiyo moja wanakimbia, wanapanda, ukigojea ijae, wanapanda, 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 unakuja unachukua unabeba, na kama kuna mboga, kama kuna nini unachuna, ndio ukapikia watoto. She told us so. So unapanda, unapanda upesi upesi, alafu unaenda unachukua unaenda. Saa ile mzungu alikuta chakula kimemea, watu wa chakula imemea, akasema sijui maneno ya hawa watu. Tuliwafungia hapa wakufia hapa na njaa. Tunaangalia kumekuwa green. And let me tell you this. Hiyo si out of Bible. Hiyo ni ile Bible yangu ya Acts 29. Tungeenda shamba na mama. Tunalima kwetu ungekosa viazi. Kwa sababu tunalima, tunatoa viazi. Mimi ninataka tuweke zote kwa bag. Mama hapana, ile kidogo kidogo mnarudisha kwa mchanga. Hiyo mnafunika, hiyo kubwa mnabeba. So the other time mtakuja kulima, mtakuwa na zingine mtabeba na zingine mtafanya nini? Na watu wa Mungu wanashinda kwa na hiyo kwa nini? That what I give, ninajua kabisa yangu sijatupa. I plant on katika udongo ambao ni fertile. Yangu sijatupa. Wakati tena napanda tena navuna ile, napanda tena navuna ile, napanda tena navuna ile, napanda tena navuna ile. Hallelujah. I don't need even pastor aniambie kitu, because I've known as long as I'm giving, sikosi. Amen. As long as I give, I get. Amen. Na unajijua, tunaendaga hivi mpaka mtu wa Mungu anakushape. Unajielewa ya kwamba if I don't give, maisha yangu inakaukiwa. But when I give, things they fall up. They fall in place. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kupokea. So huyu hawa wakaanza kufanya nini? Wakaanza kujenga. And they prospered through the word of God. Jana sikutaka Bishop ongee sana, maana nilikuwa najua neno yangu ndio anakuja kuongea sana. Akiongea sana hataongea yangu. Akasema niko na kitabu. Ni wangapi walisikia hivyo? Ninaandika prophecies zangu zote kutoka miaka hiyo na mpaka sasa. Mungu amefanya almost everything, and especially zile za zamani. Do you have somewhere you can go back and reflect na uone? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes back Mungu akaniambia nitakupeleka driving school na nitalipa yote. And sasa driving school na hata sina gari. Na atalipa yote, inakujia wapi na niko na mashida ingine? But that is what God did. Nilipoenda kuangalia, niangalie niende nilipe, nilikuta zote zimelipwa. Bwana Yesu asifiwe. Because the word of prophecy, it is an inheritance to you. Huku nisikia. The word of prophecy is inheritance. Yes. Hiyo ambayo uko nayo. Hiyo urithi wetu tunapiganaga vita vizuri. Unasema mimi sio vile wananionaga.
Mimi ni mtoto wa Mungu na nimebarikiwa. Kwa sababu nimebarikiwa, baraka zangu lazima zimanifest. So kile kinapingaga baraka yangu, sitaki kujua. I fight every powers of darkness against my life. Hiyo madhabahu ya kikwetu inaongeaga kila, and especially wakati wa Christmas, wakati wetu wanaenda nyumbani, wanaenda kukula mbuzi zingine sijui zimechinjiwa wapi. Nikienda kwetu tutasema tunachinjia kwa kichinjio. Hakuna mbuzi inakuja kuchinjwa hapa nyumbani. Sisi ni watu wa town. Wewe huwezi kujifanya wewe ni wa town. Hatujuagi siku hizi kutoa ngozi. Hatujuagi. Why? Because nimejua I carry a prophecy that will prosper my life. My prophet has spoken something. Na nimeibeba. Neno la Bwana linasema ya kwamba sio kwa nguvu wala kwa uweza, ni kwa roho wake. Nabeba hiyo. Kwa hivyo sitaki kuwa contaminated, sitaki kuwa defiled. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kitu Bwana alisema ninaimalizia. Ile kitu nilianzisha naimalizia. Ninatamani nitajengea watoto, ninamalizia. Ninatamani nitanunua, ninamalizia. Watoto wangu watakaa vile nilikaa.
Amen. Hallelujah.
Amen. Ninapenda kurefer tu. Ninajua ninyi mmelelewa pale pazuri. Sisi, when my father passed on, shida ilikuwa mingi. My mother with 7 children, tulikuwa tunalala kwa kitanda moja. Yeye analala na wale wadogo, na sisi tunalala kwa kitanda moja. Wengine wananyesha, they wet their bed tonight, eh? Na blanketi si mingi. Na unajua saa ingine unasahau na kutoa. Ama unasikia aibu kwa sababu utaonekana na watoto wale wengine, wewe ndio una, eh? So unavuruta blanketi, unalalia hapo blanketi, wengine wangemeangalia huku na wengine huku. Sasa mnavuruta hiyo. Na inakaa kama neti. Mnavurutiana. Mimi ninajua nyinyi mmelelewa ile ya kulala kila mtu kitanda yake. Wacha Mungu awabariki sana. Sisi tulilala kitanda moja. Lakini nilisema hiyo maisha tumekaa watoto wetu watakaa hivyo. Hiyo maisha tumeishi watoto wetu hawataishi hiyo. Wakisikia nikisema hivyo wananiulizaga, na anko alikuwa analala wapi? Ambia hata alikuwa kwa hiyo kitanda. My brother was so tormented. Alikuwa analala na wasichana. Kama hata na wasichana ataenda wapi? Where will he? Lakini tena ndio tu kwanza watu wacha ndio blanketi hakuna ingine. Kwa hivyo akikataa kulala hapo ajipange. Lakini nikasema hapana. Things have to change. Things have to change. Amen. I started revisiting things. Nikaanza kutembelea vitu za Wakikuyu. Wale wao walikuwa wanafanyaga nini? Vitu za kwa baba yangu na hao walikuwa wanafanya nini? Nikasoma katika kitabu cha Judges chapter 6. Nikasikia kwamba Mungu alimwambia Gideon, haribu madhabahu ya baba yako. So I started. Nikasema Gideon yako hapa, hata Joash yako hapa, hapa ni mama yangu yako. Kwa hivyo naanzia na hiyo madhabahu ya kikwao. Avunja hiyo roho ya kikwao, hiyo pepo za Wakikuyu avunja katika jina la Yesu. Na hizo mapepo za kutoka kwa Chaga na kemea, avunja na kukatana na umaskini. Avunja hiyo roho ya umaskini na kemea, hatutaishi hivyo. Let me tell you who started. Huyo huyo brother yangu. Aki Mungu abariki brother yangu. Huyo huyo brother yangu alikuwa analala na wasichana, ndiye alianza kujenga. Ndio alianza. Na alijenga kama tuambii. Alinunua shamba na akaanza kujenga. Anaishi Kiamunyi. Na akajenga. Aliniita nyumba ikiwa rental. I'm his friend. We are good friends. Ananiambia kuja uone Wangui. Nikamwambia, wewe mili twende. Mimi naambia niko na kazi mingi. Ananiambia hapana, watu unanikasirisha. Sasa kwa sababu sitaki kumkasirisha, ni friend yangu, twende. Tukachukua taxi. Tukaenda.
Akaniambia hii ni nyumba. I tried to pray. I tried. Nikajaribu kuomba. Nikajaribu kufanya chochote. Nikasema to my family. Alikuwa hajaweka mabati. I had 100,000 in my account. Nikaenda nikatoa. Na sikukuwa na pesa zingine. My friend Robert, I had nothing else. William. Sijui kwa nini akuita Robert. And you're a Robert, wachana hiyo William. So, imagine mimi namuitaga hivyo. Ni sijui ilitokaga wapi. Robert. Oh, Mungu akubariki Robert. Sina. William, Prince William. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema, si Biblia. Nikafanya nini? Nikatoa ile 100 yangu. Nikampatia. My brother akajenga. The second person is my elder sister. The third person, it was me. Now our children, they are building modern houses. Hiyo story tunatoaga, hiyo story ati tulikuwa tunalala, wanacheka kwa sababu kila mtu analala kwa room yake. Kila mtu anakaa vizuri. Sasa wanashangaa. Wengine hata wako na magari zao. Hata Gloria iko na gari yake. Kila mtu anashangaa ati how? Kwa sababu ukisikia prophecy unajirudia nyuma. Unasema ni kitu gani inaweza kukataza hili neno Bwana ameachilia lifanyike kwa maisha yangu? Ni kitu gani hii unajifanyia spiritual mapping? Ni kitu gani hii inasimamaga kila wakati? Wakati nasimama, kuna kitu kinasimama kinajaribu kunipinga. Leo nataka kukabiliana na hiyo kitu kinanipingaga. Leo nataka kuvunja hiyo madhabahu ya mababu zangu. Leo nataka kuharibu hiyo mambo ya ukoo katika maisha yangu katika jina la Yesu, because I must prosper. Amen. Prosperity is my portion. Bwana Yesu asifiwe. Prosperity is my Amen. Na hii December tunapomalizia mwaka wa 2025, mimi ninamalizia na kila kitu. Sitashikwa na depression. Sitashikwa na depression. Ati sina pesa, baba yangu haiko nazo. Amesema silver na gold ni zake. Kwa hivyo hizo ndio ninaendea. Sitakaa ni kama nimenyamaza. Yule mdomo umenyamaza, umefungwa, ni umefunga destiny yako. Sitanyamaza. How did they prosper? They prospered because of the word of prophecy through Haggai and Zacharias. And they build. Hebu turudishie hapo. Turudishie hiyo ya mwisho. They build na wakamalizia. Tunamalizia strong. Hebu tusome. Hebu tusome. And so want to go so the elders. Amen. According to the commandment of God and also according to the commandment of King Cyrus, kwa sababu historia inasema King Cyrus alikuwa ni mtoto wa Queen Esther. Kwa hivyo alikuwa na mbegu ya Mungu. Ndio Mungu akamnenea, enda ukajenge hekalu. Hata kama alikuwa ameambiwa mapepo zingine zikainuka, hakutajengwa. Let me tell you, wale wanamjua Mungu, they prophesied, inamalizika. Wacha kuwa discouraged. Maneno itaenda vizuri. Usiangalie chini, maneno itakuwa sawa. Ukikuwa na Mungu na Roho wake ako juu yako, mambo yote ni sawa. Ambia leo maneno ya kikwetu huko Kisii haitakuja kunifunga. Maneno ya Rinagu na Saga haitanifunga. Maneno Hallelujah. Hayatanifunga. Leo hii something is happening. Robert, can I prophesy over your life? Unajua wewe utaanza kwenda nje. Ile kazi yako unafanyaga utaenda kuifanyia huko na kuandika watu wengine hapa, wanaendelea nayo hapa. Usiangalie, just be faithful. Utaona vile Mungu atafanya. Don't take people where you have not gone. Go there. You are the one who is carrying the vision. Enda huko and sow the seed. Kwa hiyo mchanga, kanyaga huko, kanyaga pale unapeleka watu, ambia Mungu hata mimi nataka kwenda huko. Go. Wewe uendi huko kama mfanyikazi, wewe unaenda huko kama employer. Naenda kuangalia. CEO, yes, thank you. Unaenda huko kama nani? CEO. You go there, unaangalia, unaenda kuangalia. Ninaleta watu wapi? Naleta watu wapi? Wanakuja kusomea wapi? Bwana Yesu asifiwe. I have one of our son huko. Anapelekaga watu wapi? Egypt na Israel. Na yeye hawachagui. That man has prospered. Yeye anakanyaga huko. Anatembea huko. Sikwambia watu tu. Niko na my agent watu wale pana. Waambia this time I'm coming. Amen. So today nimepewa hii kiwanja. Leo nikisema mtatoka hapa saa 10, mimi ndio pastor hapa. Bishop ameachilia mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. So today, kwa sababu kitu lazima kiva hii Christmas. Amen. Leo ni tarehe ngapi? Tukiingia tarehe 8 mwanzo mpya, tunaingia kama watu wengine wapya. Already tumeangusha kila madhabahu ambayo inaongeaga kinyume na maisha yetu. Already hiyo mambo ya kukosaga pesa. Tunatembeaga saa ingine huko ati saa ingine unasikia tu huko kunalia, inalia aje? Inalia sina, sina, hakuna. Hakuna kulia bearing tena. Bwana Yesu asifiwe. Something has to happen. Nataka kwa dakika 5 nitakupea. Wewe guza tu. Ile mambo inaamkaga, unajua Reverend, nikiwa tu nimelala nikiomba, mimi nalaga nikiomba, nikasikia yale mambo yanafanyikaga December. That's why December watu wanahubiria watu, unakuta watu wamekaa hivi. Nasikia sasa nitaenda nyumbani na nini? Sasa nitafanya nini? Hata hao wanaweza kuja. Unajua usijipe stress. Live a free life. Hata hao wanaweza kufanya nini?